Kumbuka mtu mmoja aliweza kulieleza kwa upana zaidi swala hili, kwa nini tumetoka. Mheshimiwa Tundu Lissu alilieleza kwamba sisi tumetoka kwa sababu sheria inataka sisi tutoke tarehe 10 mwezi Mei, lakini kwa sababu kuna mtu mmoja ana ugonjwa wa attention deficiency syndrome, anataka kila jambo jema katika nchi hii azungumziwe yeye, na ndio maana vibaraka wake walijitokeza na kuanza kuzungumza kwamba yeye ndio ametoa msamaha, lakini hana mamlaka hayo ya kuweza kutusamehe. Na kama ingekuwa ni msamaha, nilisema tarehe 10 nilipotoka gerezani na wakatutoa kwa njia za vichochoroni kwamba kama ingekuwa ni msamaha wa rais, mimi ningekataa kupokea huo msamaha na ningekubali kuendelea kubaki gerezani. Na watu lazima waelewe kwa nini sisi tungeweza kukataa msamaha huo. Tulipokwenda gerezani, sheria inasema mtu yeyote ambaye amefungwa kifungo kisichozidi miezi 6 ana haki ya kutumikia kifungo cha nje. Kifungo cha nje, kwamba umepelekwa gerezani tarehe 26, tarehe 27 ungeweza kusainiwa na mkuu wa gereza ukaenda kutumikia kifungo cha nje. Lakini sisi tulikataa kifungo cha nje. Tulikataa kifungo cha nje kwa sababu gani? Tulitaka neno litimie. Walichokitaka tukakitekeleze. Neno litimie. Kwa sababu sisi tunaamini hatujaenda gerezani kwa kosa la kubaka, hatujaenda gerezani kwa kosa la kuiba, hatujaenda gerezani kwa kuvunja sheria yoyote ya nchi hii. Tumekwenda gerezani kwa sababu ya hila, tumekwenda gerezani kwa sababu wanaoongoza nchi hawajiamini. Wanaoongoza nchi wanaona mambo yaendi, wanafikiri sisi ndio wachawi wa wao kujenga viwanda. Lakini ukijiuliza tulipokwenda gerezani, je, hiyo rumu ambayo tuliwaacha wao waenjoy wajenge viwanda, wamejenga viwanda vingapi? Zaidi ya kuzungumzia habari ya viwanda mdomoni, lakini viwanda havijengwi field. Sasa hayo ndio mazingira ambayo tuko nayo sisi kama taifa. Lakini tunataka tu tuwatie moyo Watanzania wote ambao wamekuwa wakija gerezani kutuona wakati wote wakitoa machozi, lakini wakituona sisi tukiwa na furaha pamoja na manyanyaso makubwa ambayo tulikuwa tukiyapata gerezani, kwamba harakati hizi hazitakoma kwa kuwapeleka watu gerezani, ila zitaongeza chachu ya kupigania haki ya Watanzania. Na kimsingi tulipokwenda gerezani tumeimarika, tumetoka tuko imara zaidi kuendelea na mapambano haya. Ni kama wametupa nishani ya ushindi, tumekwenda kuvaa beji ya ushindi kama walivyotoka kina Mandela walipotumikia kifungo cha muda mrefu gerezani, lakini walipotoka walitoka wakiwa washindi. Sasa katika mazingira kama haya tutegemee viongozi ambao ni wa kweli katika nchi hii, viongozi ambao hawataki ubabaishaji katika nchi hii watakwenda gerezani. Leo hii mtu muongo ni rafiki wa serikali. Tumeona mawaziri wakitoa taarifa za uongo bungeni, lakini wao wameendelea kubaki kwenye nafasi zao. Lakini yeyote ambaye anazungumza habari ambayo ni sahihi ni adui wa serikali. Sasa kama taifa tumefikia hatua ambayo si njema sana kwa mustakabali wa taifa letu. Lakini ili tuweze kupona, tunahitaji viongozi ambao watakuwa tayari kusimama kidete kuzungumza kweli, ili tuweze kwenda kujenga viwanda vya kweli na si kujenga viwanda mdomoni, ili tuweze kwenda kuwa na mifumo ya elimu ambayo ni sahihi na si kuzungumza mifumo ya elimu mdomoni. Leo hii Watanzania wanaona mimi nimekuwa mwanaharakati wa muda mrefu kupigania haki za wanafunzi tangu nikiwa chuo kikuu. Mwaka wa mwisho wa serikali ya awamu ya 4 mwaka 2015, wanafunzi waliopata mikopo kutoka serikalini walifika 53,000. Tulipoingia serikali ya awamu ya 5, tulidrop kutoka 53,000 tukatoa mikopo kwa wanafunzi 26,000. Lakini tunasema kwamba ni serikali ambayo inawajali wanyonge. Waliimba nyimbo za kuleta matumaini kwa Watanzania kipindi cha kampeni, lakini wamekuwa mwiba kwa watoto wa familia maskini. Mpaka leo tuna crisis katika sekta ya mikopo katika nchi hii. Vijana wengi wameamua kuahirisha masomo wakifikiri siku za mbeleni watakuja kupata mikopo. Tunaendelea kukusanya grupu kubwa ya watu ambao wanahitaji mikopo miaka ijayo, tunapunguza idadi ya watu wanufaikaji wa mikopo tunakoelekea. Sasa Hii ni moja ya picha ambayo inatuambia kwamba taifa lolote ambalo halijali kuwekeza katika elimu ni taifa ambalo linapotea. Tumeshuhudia malalamiko ya wabunge wa chama hicho hicho ambacho kinajiita ni chama cha Hapa Kazi Tu, wakilalamika juu ya bajeti ya kilimo. Lakini sisi tumekuwa tukihubiri siku zote kwamba hii kauli mbiu ya mtukufu kwamba ni rais wa wanyonge ni kauli ya uongo, ni kauli ya mtu mbabaishaji. Sasa katika mazingira kama haya tunaona kabisa wazi dhamira ya serikali iko katika maneno, lakini katika vitendo hatuoni kinachotendeka. Na ndio maana tunasema kwamba kama Watanzania tutabaki kimya kwenye masuala haya, taifa letu linapotea. Hii serikali inahitaji kupingwa popote, na ingewezekana tu fast track huu muda wa kufika 2020 tuende kwenye uchaguzi ili Watanzania wakaamue hatima ya nchi yao, lakini sio kuendelea na viongozi wababaishaji kama hawa.